Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Awali wote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillahi ta'ala, kupitia muhadhara wetu wa leo ndani ya muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa tawfik, tutazungumzia masuala muhimu yanayohusiana na taaddudi zaujat, ndoa za mitala, ikiwa na maana kuwa mke zaidi ya mmoja. Nikianza na utangulizi, yatupasa tuelewe kwamba al-alaqatu baina ar-rajuli wal mar'a mabniyatu ala hurma illa bihaqqi zawaj. Mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke ni haramu isipokuwa kwa haki ya ndoa tu. Ndoa ndio inakuja kuhalalisha mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke. Bila ya ndoa mahusiano ni haramu, mabniyatu ala hurma. Kwa hiyo haitakiwi kuwepo na mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke kabla ya ndoa. Ni bahati mbaya sana katika jamii yetu vitu hivi vimekuwa ni vya kawaida sana. Watu wana mahusiano, wanazaa, na wengine mpaka wanajukuu na ndoa hamna. Unaweza kuja kukuta watu wanafunga ndoa tayari wana watoto, tayari wana wajukuu, au tayari walikwishaanza kuishi kwa muda fulani. Hili ni jambo ambalo si zuri, kwa sababu kama tulivyosema, mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke msingi wake ni haramu, isipokuwa ndoa tu ndio inakuja kuhalalisha kwa maneno maalumu, taratibu maalumu ndio zinahalalisha kwamba fulani sasa anaweza au anatengeneza, anajenga mahusiano na fulana. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi inahusiana na maudhui ya muhadhara wetu la taaddudi zaujat. Tutajifunza masharti ambayo yakitimia masharti hayo mtu anaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, kama atakuwa ni wawili, watatu, wanne. Kuna masharti ambayo anatakiwa atimize. Lakini pia vile vile tutatazama hekima. Nini hekima za kuruhusiwa mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja? Mbali na hekima, tutasoma na hukumu yake ni nini. Tutakumbushana nini hukumu ya kuoa zaidi ya mke mmoja, na hili ndio litakuwa la mwanzo. Hukumu ya mwanamume kuruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja ni ibaha. Sheria ya Kiislamu imeruhusu mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja kwa ushahidi wa Qur'ani, kwa ushahidi wa Sunna, Sunna kwa aina zake zote, kaulia na fiilia na iqrar, kwamba Mtume amesema, kafanya na amekiri, limefanyika mbele yake, hakulikemea. Kwa hiyo Sunna kwa aina zake zote zimeonyesha kwamba ndoa ya mke zaidi ya mmoja inaruhusiwa. Tukianza na Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati An-Nisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Maana ya aya hii, Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumzia wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, kama mtahofia kutofanya uadilifu kwa mayatima. Kwa nini ametaja kuhofia kutofanya uadilifu kwa mayatima? Ilikuwa kawaida mtu anamlea yatima tokea mtoto mdogo mpaka anakuwa, na inapokuwa yatima huyu ni mtoto wa kike, kalelewa na mtu ambaye ni mlezi tu, ambaye hakuna pingamizi lolote la kisheria huyu mtu kumuoa huyu binti. Akifikia umri wa kuolewa, yule mlezi wake ndo anamposa kumuoa yatima.
Sasa kilichokuwa kinatokea, mtoto binti ambaye kalelewa toka mdogo hajitambui, mpaka ameanza kupata akili, anajitambua kwamba huyu ni mlezi wake na si mzazi wake, ni mlezi tu. Kamlea kwa tabu, akimgharamia kila kitu, amekuwa mtu mzima wa kuweza kuolewa. Huyu bwana ndio anamposa, ana fadhila kubwa sana juu ya huyu yatima. Yatima huyu namna ya kuikataa ile posa, yani inakuwa ni vigumu. Atalipa vipi fadhila za malezi ya huyu bwana? Kwa hiyo hata kama ilikuwa si chaguo lake, yatima anajikuta katika wakati mgumu, ni vigumu kuikataa ile posa. La kwanza, anaikubali ile posa japokuwa hata kama yule mtu si chaguo lake. Anapoikubali ile posa, linakuja la pili, mahari yako shilingi ngapi? Mahari anapanga anayeolewa. Huyu bwana kamgharamia kiasi gani tokea binti mtoto mdogo mpaka leo mtu mzima, alafu mahari unatarajia mwambie shilingi ngapi? Yatima anajikuta katika wakati wa pili, namba mbili. Namba moja ilikuwa katika kuikubali au kuikataa posa, anapata kigugumizi, inawezekana si chaguo lake, labda umri umepishana sana, lakini kwa fadhila alizofanyiwa anaweza kukubali kwa shingo upande. La kwanza. La pili, sasa imfikia hatua ataje mahari. Unafikiri atamtajia shilingi ngapi au atamtajia kiasi gani? Na Mwenyezi Mungu akasema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkihofia kwamba hamwezi kufanya uadilifu kwa mayatima, msiwape haki zao, wao wataona haya kutaja kiwango kikubwa cha mahari. Yawezekana mabinti wa mfano wake wanaolewa kwa mahari ya kiasi fulani, huyu binti anaweza asifike kutaja kiwango kile kwa fadhila alizofanyiwa za huyu bwana za malezi, basi anataja kiwango kidogo. Mwenyezi Mungu anasema mkihofia kutofanya uadilifu kwa mayatima, waacheni mayatima waolewe na mtu mwingine ambao watakuwa huru katika kukubali posa au kukataa kama sio chaguo lake, lakini watakuwa huru katika kupanga mahari. Hakwaziki kwa chochote kile, kukubali posa lakini kupanga mahari. Waacheni mayatima waolewe na watu wengine, wawe huru kabisa. Nyinyi sasa fankihu ma taba lakum, waoweni wale mnaowapenda, minan nisa, katika wanawake wengine wasiokuwa mayatima ambao mmewalea. Vipi? Mathna, waweni wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa na wanne. Kwa hiyo aya hii imeruhusu, imetaja hukumu ya kuoa mayatima. Kama haina maana kwamba hairuhusiwi mtu kumwoa yatima ambaye kamlea, inaruhusiwa, isipokuwa kama utahofia kwamba hatakuwa huru kukubali au kutokubali posa yako, hatakuwa huru katika kutaja mahari yake, basi achana naye, mwache awe huru, akubali posa ya mtu ambaye ndio chaguo lake, awe huru katika kutaja mahari ambayo inafanana na mabinti wanaofanana na yeye. Mwacheni huyo yatima. Nyinyi oweni wanawake wengine ambao wapo huru. Yupo huru kukubali posa au kukataa, yupo huru kupanga mahari anayotaka. Na swala zima la kupanga mahari, kuna kipindi lileta utata kidogo. Hakuna mpaka wa mahari, japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake ambao wanabarikiwa sana katika ndoa zao ni wale ambao gharama zao kuanzia za mahari mpaka ndoa zinakuwa rahisi, hao ndio wanabarikiwa sana katika ndoa. Wanawake ambao mahari zao zinakuwa ndogo, basi wametengeneza mazingira ya kubarikiwa katika ndoa zao. Basi hii imehamasisha tu kwamba mahari iwe ndogo ili wapate baraka katika ndoa, lakini viwango vya mahari hamna. Ilitokea kipindi fulani akiwa Amiru Mu'minin Umar bin Khattab kama kiongozi wa umma wa Kiislamu, maanake majukumu yote, changamoto zote zinazohusu umma, yeye anazibeba changamoto hizo na kuzitafutia ufumbuzi. Katika utafiti wake alihisi kwamba ndoa zimekuwa chache sana katika kipindi fulani. Baada ya kufanya utafiti, kwa nini ndoa zimekuwa chache? Kwa nini watu hawaoi? Mwaka mzima ndoa tatu, ndoa nne. Mji una watu wakazi 200,000 300,000, lakini mwaka mzima kuna ndoa tatu, nne, tano. Na ndivyo zilivyo jamii zetu. Kuzaliwa watu wanazaliwa kila siku na kufariki watu wanafariki kila siku, lakini hesabia ndoa ziko ngapi kwa mwaka katika familia yenu? Fanya tathmini, mwaka mzima familia yenu, ukoo wenu, kuna ndoa ngapi? Lakini wangapi wanazaliwa? Wanazaliwa wengi, ndoa ni chache. Sasa huyu kama kiongozi wa umma kafanya tathmini, kesho na kesho kutwa atakwenda kuulizwa, yeye ndio masuul. Sasa baada ya kufanya utafiti akaona kwamba sababu ya vijana wengi wanashindwa kuoa, mahari zimekuwa zipo juu.
Amirul Mu'minin akapanga kulizungumza hili tena, kalipangia siku ambayo waumini watakuwa wengi msikitini, siku ya Ijumaa, kaliandalia khutba. Khutba yake maudhui yake ilikuwa ni hiyo: jamani, ndoa zimekuwa chache, sababu ni mahari. Wanawake kina mama mmepandisha sana mahari, vijana wanashindwa kuoa, punguzeni mahari ili vijana waoe, ndoa ziwe nyingi, ufisadi usipatikane katika jamii. Akiwa anaendelea na khutba, mama mmoja kutoka upande wa akina mama kule kwa nasali akasimama na akazungumza wakati khatibu anaendelea kuhutubu. Akasema, ayutina Allahu qintaran wa tu'tina dinaran ya Umar, Mwenyezi Mungu katupa fursa ya kupanga mahari tunayotaka. Mpaka amesema qintar. Qintar maana yake ni lundo la mali. Mwenyezi Mungu katupa fursa hiyo, na wewe unataka tupate dinari moja ya Umar. Amir Mu'minin yupo katika khutba, anaambiwa maneno hayo, khutba yake inajibiwa hapo hapo, hata hajashuka katika mimbar. Akasema nimekosea, na yule mama amepatia, qumu ila salatikum yarhamkumullah. Khutba ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo swala zima la mahari ni haki ya wanawake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, ni zawadi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, nihla. Nihla ni zawadi, maana Mwenyezi Mungu ameamua katika swala la ndoa mwanamume amlipe mwanamke, ni zawadi tu. Ukiuliza malipo ni ya nini, ni zawadi. Mwenyezi Mungu akasema hivyo, nihla, zawadi. Kwa hiyo hayana kiwango maalumu. Sasa tumeona hukumu ya ndoa za mitala kwamba sheria ya Kiislamu imeruhusu kwa dalili zote, Qur'ani, Sunna, Sunna sema kwa aina zake zote, fiilia kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa, kama tutakavyokuja kuona alioa mpaka wanawake wangapi, kwa sababu zipi, ambayo ndio itakuwa ni sehemu nyeti na sisi tujue Mtume alioa wanawake wengi kwa sababu zipi. Kwa sababu inapotokea ukakurupuka, sababu zako zisiwe za msingi, tunaona ndoa nyingi zinafeli, ndoa za mke mmoja mmoja, lakini na ndoa za mitala nyingi zinafeli kwa sababu tu hatukujipanga vizuri. Kwa hiyo sunna fiilia, Mtume kaoa zaidi ya mwanamke mmoja. Sunna fiilia pia vile vile Mtume kazungumza na akahimiza, lakini sunna takriria, Mtume sallallahu alaihi wasallam kashuhudia masahaba zake wameoa zaidi ya mke mmoja na hakulipinga. Ndio maana nikasema sunna kwa aina zake zote tatu. Sasa asbabu taadudi zaujat, sababu ambazo zimepelekea ikaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja, mwanamume kuruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Sababu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna sababu za kiujumla zinahusu jamii nzima, na kuna asbabu khasa, sababu zinamhusu mtu mmoja mmoja. Kama si mwanamume basi ni mwanamke. Ziko sababu aina mbili. Sababu za kiujumla ni jamii nzima inahusika, maslahi ni ya jamii nzima, na kama zitakosekana ndoa za mitala, madhara yake yanarudi katika jamii. Yaani lisingeruhusiwa ndoa za mitala, madhara yatarudi katika jamii. Kuruhusiwa ndoa za mitala, maslahi yake yanarudi katika jamii. Kwa ziko sababu za kiujumla. Aina ya pili ya sababu ambazo zimepelekea kuruhusiwa ndoa za mitala ni sababu za mtu mmoja mmoja, sababu hasa ni mwanamume au ni mwanamke. Tukianza na sababu ama za kiujumla ambazo maslahi yake kwa kuruhusiwa ndoa za mitala yanarudi katika jamii, au madhara yake kama zisingekuwepo ndoa za mitala, madhara yangerudi katika jamii. Moja, mualajatu halati qillati rijal, kutatua tatizo la idadi ndogo ya wanamume. Wanamume ni wachache, takwimu zinaonyesha hivyo. Wanamume ni wachache katika kuzaliwa. Wanamume wanakuwa ni wachache baada ya kuwa ni wachache katika kuzaliwa, lakini ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea pia vile vile idadi yao ikazidi kupungua. Zimetajwa sababu nyingi, lakini moja kati ya sababu hizo ni vita. Kunapotokea vita, wanamume wengi sana wanafariki.
Vita vya wakati huo, vita vya sasa na vita vya wakati vitakaokuja. Na uzuri wa sheria ya Kiislamu ni salihun likulli zamani wa makani. Sheria ya Kiislamu ni salih, inafaa kwa zama zote na maeneo yote. Hatuzungumzii sheria hii tukitazama hali ilivyo leo, tuangalie kuanzia huko nyuma. Mataifa, makabila yameishi vita tu. Na unaposema vita, maana yake ni mapambano kati ya pande mbili ambazo zinahusisha ni watu, wanajeshi. Sijui hata kwa zama za sasa hivi, sijui ni nchi gani ambayo jeshi lake idadi ya wanawake wanaweza kufika 10%, wanaweza kufika 10% ya wanajeshi wote. Sisemi nusu, 10%. Wako wanawake wanajeshi, wapo. Lakini sijajua bado kwamba kuna nchi ambayo jeshi lake wanawake ni 10%. Tumejalia asilimia hiyo ndogo tu. Maana yake 90% ya wanajeshi nchi zote ni wanamume. Wapo wanawake wanajeshi, lakini kwa asilimia ndogo sana. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea vita zama hizo, ikitokea vita sasa na miaka ijayo, yanapotokea mauaji makubwa, vifo vingi, ni idadi kubwa wanaume. Vita kuu ya pili ya dunia wahanga wake ni milioni 50. Vita kuu ya pili ya dunia, milioni 50 watu wamekufa. Milioni 50 ni population ya Watanzania. Sisi tunakwenda kwenye milioni 60, tunakimbilia milioni 60. Sasa hawa walikuwa ni wahanga wa vita moja tu. Vita kuu ya pili ya dunia, wahanga ni milioni 60. Na ndio maana tunakuta makaburi ya wahanga vita kuu ya dunia kila sehemu, hapo ukienda hapo, ukienda mkoa mwingine hapo, na nchi zingine ukienda hapo. Milioni 50 unazika wapi? Nchi moja sitakuwa nchi yote makaburi. Sasa hii imetajwa kama ni sababu kubwa ambayo inapelekea idadi ya wanaume ambao kiasili wanazaliwa wachache, lakini ziko sababu ambazo zinafanya wawe wachache zaidi. Hawa ambao wanafariki kwa idadi kubwa namna hii walikuwa wameacha wake, inakuwaje hali zao? Mwingine anaweza kuondokewa na mumewe, ndio kwanza ndoa yake na miaka 2, binti tu ana miaka 20, 25, kapata mtihani huo. Kama si kwa vita basi ni kwa ajali. Ukizungumza ajali pia vile vile, wasafiri wengi asilimia kubwa bado ni wanaume. Mihangaiko mingi sana hapa. Wapo wanawake wanafanya biashara, wanazunguka huku na huku, wanasafiri, lakini ni kwa asilimia ngapi ukilinganisha na wanaume? Bado wanaume ni wengi. Vita, wahanga wengi ni wanaume. Ajali, wahanga wengi wanaokufa, majeruhi ni wanamume. Wapo wanawake, lakini kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo hikma ya kwanza ya kuruhusiwa ndoa za mitala, taadud zaujat, ni kwamba idadi ya wanaume ni chache. Wanaume ni wachache kwa kuzaliwa, lakini wanaume pia vile vile wana sababu nyingi za kusababisha vifo vyao, na huku nyuma wanaacha watu, watastirika vipi hawa? Kwa hiyo hikma ya kwanza ni kutatua tatizo hili kwamba wanawake pamoja na wao wanakuwa ni wengi, wanaume ni wachache, basi Mwenyezi Mungu akaruhusu mwanaume mmoja awe mpaka wanawake wanne. Sababu ya pili ambayo inaambatana au ina mahusiano ya moja kwa moja na hii sababu ya kwanza ni kuwahifadhi wanawake wasiende kinyume na utaratibu, hasa wale ambao wameachwa na waume zao kwa kufiwa na waume zao kwa sababu mbalimbali, iwe ni vita, iwe ni ajali, iwe ni nini. Wakikosa watu wa kuwaoa, maana yake mara nyingi kila anayetaka kuoa anataka aoe mwali, na takuja kuelezana huku, ambao ndio msingi mkubwa. Mtu anapotaka kuongeza mke wa pili, kipaumbele iwe ni yupi huyo mwanamke ambaye atakuwa ni wa pili, wa tatu, wa nne, kipaumbele ni yupi, na Mwenyezi Mungu alikusudia nini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha nini katika hili. Sababu ya tatu ya kuruhusiwa taadudi zaujat, ndoa za mitala, ni takthiru nasli, kuongeza idadi ya watu, alladhi fihi khairun lil umma, idadi ya watu ni bora katika umma. Mtume kaimiza, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyama, oaneni jamani ili mzaliane muwe wengi. Fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyama, nitakuja kujifakharisha mbele ya mitume wengine kwamba nilikuwa na umma mkubwa. Kwa mtume anahimiza. Sasa hili lengo hili la kwamba umma uwe na watu wengi haliwezi kufikiwa kama kila mmoja atakuwa anaoa mke mmoja mmoja tu. Lengo hili litafikiwa kila mmoja akiwa wawili, watatu na akiweza mpaka wanne.
Fayakthuru man ya'budu Allah, pia vile vile itapelekea kuongezeka kwa idadi ya watu ambao wanamtaja na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunasikia hata katika baadhi ya nchi za Ulaya kwamba idadi ya Waislamu imeongezeka, imekuwa kubwa kwa sababu ya wahamiaji. Wahamiaji kutoka nchi za Kiislamu wanahamia kwa wingi. Licha ya kuhamia kwa wingi, sheria yao inawaruhusu kuoa zaidi ya mmoja. Mpaka wengine wanasema jamani, tanbihi, tunakokwenda hizi nchi zetu zote zitakuwa za Kiislamu, maana raia watakuwa wengi Waislamu, wahamiaji ni wengi, alafu sheria inawaruhusu kuoa zaidi ya mmoja. Si inawaruhusu tu kuoa zaidi ya mmoja, sheria yao ya Kiislamu inawahimiza kuzaliana, wakati wao wana mpango wa uzazi, watoto wawili watatu kuisha. Sisi katika Uislamu tunahimizwa kuzaa. Sasa hizi ambazo nimezitaja hapa, hizi tatu hizi ndio sababu ambazo maslahi yake yanarudi katika jamii moja kwa moja. Endapo masharti yakatimia, watu wakaoa zaidi ya mwanamke mmoja, basi litatatuliwa ile tatizo la idadi kubwa ya wanawake wasiokuwa na ndoa, lakini pia vile vile watakuwa wamestirika hawa wanawake wasije wakamwasi Mwenyezi Mungu, lakini pia vile vile tutapata kizazi kikubwa ambacho kitaenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asbabu taaddud al-khassa, lakini sababu ambazo sasa ni za mtu mmoja mmoja au za familia moja moja. Ziyadatul qudrati al-jinsiya inda ba'd ar-rijal. Hii sasa sababu za mtu mmoja mmoja. Baadhi ya wanamume uwezo wao ni mkubwa, nguvu zao ni kubwa, mwanamke mmoja hatoshi. Hii ni swala la kimaumbile. Ni swala la kimaumbile, baadhi ya wanamume mwanamke mmoja hatoshi. Liasbabin idda, zimetaja, zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea sasa mwanaume hatosheki na mke mmoja. Minha, kati ya hizo sababu, kibaru sinni, umri kuwa mkubwa, na hasa wa mwanamke. Na inawezekana kabisa wakaoana watu ambao wanalingana kabisa umri, kijana wa miaka 20 25 na mkewe ikawa miaka 20 25. Huyo mke wake atakapozaa uzao wa kwanza, wa pili, wa tatu, tayari unaanza kuziona tofauti kati ya hawa watu, hata muonekano tu tofauti unaweza kuonekana hapa na hata kupishana nguvu. Kwa hiyo hii imetajwa kama ni sababu moja. Wanasema kitaalamu, mwanamke anaweza kuzaa tokea alipofikia umri wa kuweza kuzaa mpaka kati ya miaka 45 na 50 inakuwa ndio mwisho wa kuzaa. Lakini mwanaume anaweza kuzaa kwa maana ya kuzalisha hata akiwa na miaka 80 mpaka miaka 90, mwanaume anazalisha tu. Maana hizi sasa ni tofauti za kimaumbile. Kwa hiyo hii ni sababu moja ambayo sasa inamhusu mtu mmoja mmoja. Au tuli muddati haidhiha, au inawezekana mke akawa ampata tatizo la ada yake ya mwezi kuwa na siku nyingi, lakini mwanaume bado yuko vile vile, uwezo wake ni ule ule, lakini mkewe kapata tatizo la kuwa na ada ya mwezi kwa siku nyingi, ambapo kusubiri hawezi. Ili asije akafanya kinyume na sheria na kamwasi Mwenyezi Mungu, sheria ikamruhusu aongeze wa pili na aongeze na watatu. Hiyo ni sababu nyingine katika zile sababu hasa. Sababu nyingine, karahiyatuha liljimaa. Kimaumbile pia vile vile inaweza kafikia hatua mwanamke tendo hilo akawa hataki hata kulisikia kwa sababu mbalimbali. Mwanamume bado yuko vile vile, lakini sababu za mbalimbali za kimaumbile mwanamke akafikia, yani basi tu kwa sababu ni mke wa mtu, yupo katika ndoa na utii kwa mumewe. Na ndio maana utakuta hata hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ayuma mraatin daaha zawjuha ila firashihi faabat, mwanamke yoyote yule ambaye ataitwa na mumewe katika kitanda cha mume, maana yake mumewe anamtaka unyumba, mwanamke huyo akakataa, atalaaniwa na malaika wote usiku kucha. Kwa nini anatajwa mwanamke tu? Kwamba mume kamtaka alafu mwanamke akakataa. Haya ni mambo ya kimaumbile jamani, yaani maumbile yetu yako hivyo. Inaweza akafikia kipindi mwanamke tendo la ndoa halihitaji, na sana sana labda akihitaji mara moja mara mbili kwa wiki. Mwanamume bado uwezo wake ni ule ule, nguvu zake ni zile zile. Si wote, baadhi, niseme baadhi ya wanaume. Anakidhi vipi haja yake huyu mwanaume? Sheria ikamruhusu kuongeza mke mwingine wa pili. Lakini pakataja sababu nyingine, muanatul mar'ati min al-uqm. Inawezekana mwanamke akawa na tatizo la ugumba. Sasa hizi sababu hasa inahusu mtu mmoja mmoja. Mwanamke ana tatizo la ugumba, mume anataka mtoto au anataka watoto, lakini tokea afunge ndoa na mkewe ni mwaka wa 10, amekuwa na subira, amekuwa na subira, lakini sasa kafika, yani ndio nitaondoka mimi na jina ndio linaondoka. Afanyeje? Amwache au amuoe mwingine ambaye huenda akamzalia mtoto, au afanye nini? Kumwacha si hekima wala sio busara. Tatizo wala si la kwake yeye, maana ukimwacha kama vile unamwadhibu. Umeishi naye muda wa miaka 10, ukivuta subira huenda, lakini sasa nitakuja kupata mtoto katika umri ambao mimi nimechoka, nahitaji kusaidiwa, na mtoto naye bado mtoto anahitaji kusaidiwa. Ili niwahi na mapema, labda niongeze mke wa pili, asa huenda Mwenyezi Mungu kupitia huyo mke wa pili akaniruzuku mtoto nikiwa bado nina nguvu za kumlea na kumtunza na kumsomesha huyo mtoto kabla sijafikia kuchoka. Kweli umesubiri mpaka miaka 10, lakini sasa ukifikiria, unapiga hesabu, huu mwaka wa 10 bado hakuna matarajio yoyote, na wewe ndio hitaji lako kupata mtoto. Na inawezekana Mwenyezi Mungu amekuruzuku na kipato kizuri, unaanza kufikiria nitamwachia nani? Hitaji la mtoto inakuwa ni kubwa, na dalili hakuna dalili, yani umekata tamaa kutoka kwa mke wako huyu kipenzi kupata naye mtoto, unaona dalili hamna. Na watu katika hili wanahangaika, wanakwenda kuwaona wataalamu, madaktari, wakati mwingine mpaka watu wanaofahamu matatizo haya kwa tiba za asili, lakini wakati mwingine inashindikana, mtoto hawezi kupatikana. Japokuwa hili pia linazungumza kwamba upo uwezekano ugumba si kwa mwanamke tu, hata mwanaume pia anaweza kuwa ni sababu. Lakini wakati mwingine kabisa wataalamu wanajiridhisha kwamba tatizo analo mwanamke. Inapokuwa sasa tatizo wataalamu wanajiridhisha kwamba mwanamke ndio ana tatizo, basi sheria imemruhusu mwanaume kuongeza mke mwingine. Hii pia vile vile ni sababu, muanatul mar'a min al-uqm, mwanamke kuwa na tatizo la ugumba. Sababu nyingine, muanatul mar'ati min aibin. Inawezekana mwanamke ana tatizo, yawezekana la kiafya, yanfiru azawj, ana tatizo la kiafya, na mifano imetolewa mingi sana katika swala hili kwamba mwanamke ana aibu, ana kasoro, tatizo linaweza kuwa la kiafya. Katika maisha tunayoishi tunakutana na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto tunazokutana nazo, mtu anaweza kupata ajali akajeruhiwa, na majeraha yako namna mbalimbali. Hajafa ni majeruhi, majeraha mengine yanaacha ulemavu wa maisha, viungo, inaweza kuwa viungo vya mguu, mkono, lakini anaweza mtu akapata ulemavu wa kushindwa kabisa tena kushiriki tendo la ndoa. Hapo inatokea ni kwamba Mwenyezi Mungu kanusuru, hajafa katika ajali ile, lakini ametoka na ulemavu. Lakini pia vile vile katika matatizo au kasoro ambazo zinaweza kumpata mtu, ni kama wiki mbili tu zilizopita nilipata simu moja kutoka kama sio mkoa wa Songwe, nafikiri ni Katavi, baraza Baraza la kadhi, nafikiri kadhi na baraza lake wamekutana na kadhia ambayo wamefika sehemu mpaka wakataka na ushauri kwa watu wengine. Kesi imekuja katika baraza, ni kati ya mume na mke ambao wameishi kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya hawakuniambia ni nani. Kwa bahati mbaya mmoja kati ya hawa watu wawili amegundulika ni mwathirika na mwingine ni mzima baada ya vipimo. Kwanza nilipopata simu hiyo nikawashauri kwamba vipimo vina taratibu na unaweza kupima mara moja majibu yakawa tofauti ukirudia kupima mara ya pili na mara ya tatu. Akasema hilo wamelifanya. Wamepima mara tatu, unapima mara ya kwanza, unapita miezi mitatu unapima tena, miezi mitatu unapima tena. Vipimo vyote vinaonyesha mmoja ni mwathirika, mwingine mzima. Ndoa yao inakaaje hao? Kaambia wao ndio waamuzi. Ndoa yao inakaaje? Wao ndio waamuzi. Lakini ukienda kwa wataalamu wa afya, ushauri na saha, wanasema na wanasisitiza kwamba upo uwezekano wa watu wawili wenye hali mbili tofauti kuishi pamoja na wala wasiambukizane. Kama ambavyo kina mama mara nyingi wanasisitizwa kuhudhuria kliniki mapema kujua afya zao. Kama mama ni mwathirika, nafikiri kuna huduma maalum ambayo anapewa ili angalau asimwambukize mwanaye. Haya hapa yanatokea. Na siku hizi wameanza wanasisitiza kwamba kliniki wahudhurie watu wote wawili, apime mwanamume apime mwanamke. Ili ikijulikana kwamba kuna tatizo kama hilo, wakushauri nini cha kufanya ili msiambukizane, na wanasema uwezekano huo upo. Hii ndio hali halisi iliyopo sasa hivi. Je, ndio sababu ya kuacha mke? Mmeishi naye muda mrefu na sasa mpata ujauzito, amekwenda kupima, bahati mbaya amekuwa mwathirika. Inawezekana na mimi kwenda kupima, upo salama. Kweli? Umerudia mara pili kwa taratibu ambazo umeelekezwa, bado majibu ni yale yale. Mwenzio ameathirika, wewe upo salama. Umepima mara ya tatu, bado majibu ni yale yale, tena sehemu tofauti tofauti. Unafanyaje? Ndio unamwacha? Ndugu wanasema na sijui wanawarsha, ni hekima kuacha katika mazingira kama haya. Tatizo alilonalo ukimwacha unamuongezea tatizo ambalo ni kubwa zaidi. Mtu kama huyu anahitaji faraja, kufarijiwa. Kama wataalamu wanasema upo uwezekano wa kukuambukiza, basi sheria imekuruhusu huyu muendelee kumtunza, endelea kumlea, lakini wao mwingine sheria imeruhusu. Kwa zile sababu ambazo sasa ni za mtu mmoja mmoja, mojawapo ni hii, mmoja mpata na kasoro, ampata na aibu. Na ndio maana nikasema hata wale walionipigia simu nikasema wao ndio waamuzi. Inawezekana ni watu ambao wanapendana sana, lakini tu imetokea ni mtihani, mitihani iko mingi, kwamba baada ya vipimo mmoja ni mzima, mwingine ni mwathirika. Haina maana kwamba ndoa bado ipo kabisa, kisheria ndoa haijavunjika, ndoa bado ipo, wao ndio waamuzi. Hapana, siwezi kumwacha mwenzangu, nitabaki naye nikiendelea kumstiri. Mnaweza mkakubaliana tu kwamba bwana, ili kuepusha madhara kwamba na huyu ambaye ni mzima sija kaambukizwa, swala la unyumba litakuwa halipo, lakini bado wewe ni mke wangu, bado wewe ni mume wangu, tutaendelea kuishi, tutaendelea kustiriana. Kwa upande wa mwanaume sheria inamruhusu aoe na mwanamke mwingine. Maanake kweli kuendelea kumstiri katika mazingira kama na tendo la ndoa halipo inaweza kuwa ni gumu. Utakuja utafika wakati wa maswali, iliandike tu pembeni. Sasa hizo ndio sababu ambazo zimepelekea kuruhusiwa ndoa za mitala au ndoa za mke zaidi ya mmoja. Masharti ambayo sasa ndio sehemu muhimu, masharti ya kuzingatia katika kutaka kuoa mke zaidi ya mmoja. Yapo masharti. Sharti la kwanza, al-adlu bainahunna, ni uadilifu. Ndio sharti kubwa na sharti namba moja. Lazima kuwe na uadilifu. Na uadilifu wenyewe maana yake almusawatu fi nafaqa. Hao wake zako ambao watakuwa ni wawili au watatu, uhakikishe unafanya uadilifu na usawa katika nafaka, gharama za kuendesha maisha. Na sasa uadilifu wakati mwingine inaweza isiwe moja kwa moja au mbili kwa mbili. Mke mkubwa na watoto wanne, bibi mdogo ana mtoto mmoja. Si sawa kupeleka kote kilo 2 za nyama au kilo 1 ya nyama. Hapo sio uadilifu.
Uadilifu ulingane hata na idadi ya wahusika katika nyumba au katika mji. Kwa hiyo sharti la kwanza ni uadilifu katika nafaka na almabit. Mabit maana yake ile zamu sasa ya kwamba utakuwa kwa mke mkubwa, mke namba moja siku ngapi, ile idadi ya siku, basi pia vile vile na kwa wake wengine, kama ni wawili kwa mke mwingine, na kama ni zaidi ya wake wawili, basi idadi ya siku iwe ni hiyo hiyo. Walkiswa, mavazi pia vile vile, namna unavyomhudumia mke namba moja, basi mpaka mke namba nne huduma ziwe sawa sawa, pasipatikane upendeleo. Na swala zima la uadilifu ni katika yale ambayo mwanadamu anaweza. Yale ambayo huwezi, si lazima ufanye uadilifu, na nafsi ilivyoumbwa kimaumbile, kuna mambo mengine uadilifu haiwezekani. Na jambo ambalo kufanya uadilifu kwamba utafanya kote sawa sawa ni katika mapenzi, kwamba wote wapende wawe sawa sawa, ili jambo ambalo ni kinyume na, yani mwanadamu haliwezi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamuwezi kufanya uadilifu kati ya wake zenu walau harastum, hata mkijihimiza namna gani. Uadilifu uliokusudiwa hapa ni kwamba katika kuwapenda wote unawapenda sawa sawa, hilo haliwezekani. Na ilifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema baada ya kufanya uadilifu, anamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nimefanya uadilifu katika lile ambalo ninaliweza, nisiloliweza usinichukulie. Na kweli inasemekana alikuwa akimpenda zaidi Bi Aisha kuliko wengine. Sasa hii ni swala la kimaumbile, huna mamlaka nalo. Mwenye mamlaka nalo hili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amejalia tu kwamba mke mmoja unampenda zaidi kuliko wengine. Na inawezekana kukawa kuna sababu, kama zipo sababu basi nao wengine nao wajitahidi hizo sababu nao wazifanye. Na walitokea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja akafanya akatafuta kwa nini. Basi baada ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri kwamba Mtume anapenda sana maziwa na asali, basi ikawa kila akifika kwake anamwekea maziwa na asali. Basi Mtume akawa anakaa muda mrefu sana kwake, anakakuta kitu anachokipenda. Wake wengine wanasema mbona kwetu akija dakika mbili tu katoka, dakika mbili katoka pale, anakaa sana, kuna nini pale? Wakachunguza wakajua sababu, akifika pale anawekewa maziwa na asali. Wakafanya kampeni, wanataka kumrudisha katika uadilifu, kwamba ameona kile alichokifanya sio uadilifu, kumbe yule kajua Mtume anapenda nini, katengeneza mazingira. Wakaambizana, akitoka nyumba ile akija kwako mwambie mbona unanuka leo, umekula nini? Na akija nanuka maziwa tu, maziwa na asali, leo yananuka, mbona siku zote yananuka? Katoka kaenda kwa mtu mwingine tena, mbona unanuka, umekula nini? Yaani maziwa na asali ndio vinitaka nigombane na wake zangu. Mtume anasema kuanzia leo maziwa sinywi wala asali sinywi. Akasema haramu mimi kunywa maziwa, haramu kunywa asali, kwa sababu ninawakera kumbe wake zangu. Kumbe ni mkakati tule mpango. Mwenyezi Mungu anateremsha aya, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unaharamisha jambo la halali ambalo Mwenyezi Mungu kakuhalalishia? Unataka kuwaridhisha wake zako ndio unaharamisha maziwa na asali? Kwa hiyo zipo kampeni. Mmoja kati ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsoma mazingira kwamba anapenda kitu fulani, akaandaa mazingira ili akae sana, akae muda mrefu kwake. Sasa katika masharti ambayo yanapelekea mtu kuruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja ni uadilifu, kufanya uadilifu kati ya wake zake. Sharti la pili, masharti yako mawili. Sharti la kwanza uadilifu, sharti la pili alqudra ala alinfaqi alaihinna, uwe na uwezo. Huyu anataka kuongeza mke wa pili, awe na uwezo wa kuwahudumia, kuwagharamia. Tawafuru alqudra almaliya walmadaniya, uwezo wa kimwili, mwili anaweza, lakini pia vile vile na uwezo wa kipato. Sharti la tatu katika kuruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja, hili ni sharti la kinyume. Ndio maana nilisema kwanza masharti mawili, sana nashangaa mbona sharti la tatu? Sharti hili ni la kinyume. Manu ta'addudi zawjati baina al-aqarib, sheria hairuhusu kwamba hao wake zako wawili au watatu ni mtu na dada yake, sheria imekataza.
Sawa, unaruhusiwa kuoa wawili, watatu mpaka wanne, isije kuwa wana ndugu, mtu na dada yake. Wantajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf. Katika idadi ya wanawake ambao tumeharamishiwa kuoa, hurimat alaikum ummahatukum mpaka mwisho. Wantajma'u baina al-ukhtaini, mmeharamishiwa kukusanya madada wawili wote wake zako, madada wawili au mtu na shangazi yake, mtu na mama yake mdogo, wote wake zako. Sheria imekataza. Madada wawili ni Qur'ani. Kumuoa mtu na dada na shangazi yake, mtu na mama yake mdogo, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekataza kwamba usije ukachanganya mtu na shangazi yake wote wakawa ni wake zako, au mtu na mama yake mdogo. Shangazi, kuna kitu kimoja tumezoea katika jamii yetu, shangazi ni mtu maalum. Shangazi ni dada yake baba, ndio shangazi. Sisi hata mume wa mjomba tunaita shangazi, ni kosa. Mume wa mjomba sio shangazi. Mume wa mjomba sio shangazi, nieleweke hapo. Tukisema shangazi, huruhusiwi kumuoa mke na mtu na shangazi yake, maana yake mtu na dada wa baba yake, huruhusiwi kuwakusanya wote wakawa ni wake zako. Lakini mke wako ana mjomba wake alifariki au akaacha mke, yule mke unaruhusiwa kumuoa. Sisi tunaita shangazi, yule sio shangazi, yule ni mke wa mjomba. Mazoea tu tunasema ni shangazi, lakini si shangazi, mke wa mjomba. Kama alivyo mjomba, mjomba ni kaka yake mama. Sisi hata mume wa shangazi tunamuita mjomba. Kisheria yule sio mjomba. Mume wa shangazi sio mjomba. Tumeelewana hapo? Ni mazoea tu, tumezoea kilugha nasema hivyo. Mume wa mjomba naye tunamuita, mume wa shangazi tunamuita mjomba. Hata aliyekuwa mke wa baba mdogo, kafariki baba mdogo kaacha mke yule, sisi tunamuita mama mdogo. Mazoea. Hamza ibn Abi Talib ni ami yake kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamza alipofariki Hamza, aliyekuwa mke wake aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengine sheria inaruhusu, lakini ukitazama kijamii, inakuwaje tena? Hata jamii yetu ukisema unataka kumuoa mtoto wa baba mdogo, mtoto wa ammi, jamii yetu itakushangaa, lakini sheria inaruhusu. Kijamii tunaona haliko sawa, lakini sheria inaruhusu. Kwa hiyo masharti ya kuruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja, kwanza ni uadilifu kati ya hawa wake katika mambo ambayo nimeyataja. Sababu ya pili, alqudra ala alinfaq alaihinna, uwe na uwezo wa kuwahudumia wote hao, kama ni wawili, kama ni watatu, kama ni wanne. Na la tatu ambalo sasa linatofautiana haya mawili, kwamba sheria imezuia hao wake zako wawili wasiwe ni ndugu, kwa maana mtu na dada yake wote ni wake zako, mtu na shangazi yake wote ni wake zako, mtu na mama yake mdogo au mama yake mkubwa wote ni wake zako. Sheria hairuhusu. Haya, nukta ya nne ambayo ndio ya msingi sana, ndoa ni ibada. Na kama tunakubaliana ndoa ni ibada, utaratibu ni ule ule kama zilivyokuwa ibada zingine. Al-aslu fil ibada al-itba wa laysa al-ibtidaa. Asili ya ibada ni kufuata ilivyoelekezwa na si kuanzisha utaratibu wa kwetu sisi. Ibada zote tunafuata hivi ndivyo alivyofanya Mtume, ndivyo alivyofundisha Mtume. Kwa kuwa ndoa nayo ni ibada, basi tunayo sehemu ya kutazama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa na kigezo kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nini? Katika maisha yetu yote tuna kigezo kizuri. Jambo lolote tutakalotaka mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-uswa fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mfano mzuri unaopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaoa zaidi ya mmoja. Jumla ya wanawake alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafika 11. Wawili walifariki kabla yake, kawazika mwenyewe, na 9 yeye alifariki akiwaacha. Kwa wengi tumezoea kwamba Mtume alikuwa na wake 9, maana wakati anafariki aliacha wake 9. Wawili walifariki kabla yake, ambaye wa kwanza kabisa ni Bi Khadija, Wa kwanza ni Bi Khadija. Tutazame vizuri na tusikize vizuri. Sasa tunakwenda kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija ndio mke wa kwanza ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuolea mwanamke mwingine mpaka alipofariki Bi Khadija. Kaishi na mke mmoja tu mpaka alipofariki Bi Khadija. Naweza kuulizana maswali, ilichukua muda gani? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuoa Bi Khadija, Bi Khadija alikuwa na miaka 40, Mtume ana miaka 25. Miaka 25 anakuja kupata utume Mtume sallallahu alaihi wasallam na miaka 40, ni miaka 15. Ana mke huyo mmoja. Amefanya kazi ya dawa katika mji wa Maka miaka 13. Ndani ya miaka 13 Bi Khadija kafariki mwaka mmoja au miwili kabla ya hijra. Maana yake miaka 11. Kama itakuwa miaka miwili, miaka 11. Na 15 maana yake miaka 20 ngapi? 26. Ana mke huyo mmoja. Mpaka alipofariki ndio akaoa, akaanza kuoa wanawake wengine tena kwa idadi. Muda wote ukaishi na mke mmoja tu. Hilo la kwanza, kuna cha kujifunza hapo. Vijana wengi wanaingia katika ndoa za mitala na wakati mwingine wanakwazika kwa mambo kadha wa kadha. Toka aoe mke wa kwanza ana mwaka mmoja na miaka miwili, afu ndo anaongeza mke wa pili. Nimesema kuna kitu cha kuzingatia hapo. Kule nyuma tulipokuwa tunataja sababu maalum zinazomhusu mtu mmoja mmoja za kuruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, kimaumbile tunapishana. Kimaumbile tunapishana. Wanawake kutokana na jukumu kubwa lilokuwa nalo la kubeba mimba na kuzaa na malezi, maumbile ndio yako hivyo, wanawahi kuchoka kuliko mwanaume. Ndio maana nikasema, wanasema hata umri wa kuzaa mwanamke, yaani mtu akizaa na miaka zaidi ya 50 ni nadra sana. Zaidi ya miaka 50 mwanamke akazaa ni nadra sana. Lakini mwanaume anazalisha mpaka akiwa na miaka 90. Kwa hiyo ni tofauti ya kimaumbile. Haya, jumla ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kigezo chetu wote ni 11. Katika hao 11 wanawake 6 ni wa Kiquraish, kabila la Kiquraish. Wanne sio Makuraish, ni Waarabu lakini sio Makuraish. Wanakuwa 10 na mmoja ni Mwisraeli. 6 Makuraish, wanne Waarabu sio Makuraish, mmoja Mwisraeli. Mbona ameenda mbali sana mpaka Israeli tena? Kuna hikma gani? Na tumtazame Mtume alikuwa akioa vipi? Katika wake zake hawa 11 ambao aliwaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyemuoa akiwa mwali ni mmoja tu, Bi Aisha. Jamani, hii sehemu ya kuzingatia sana. Ni mmoja tu aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mwali. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mume wake wa kwanza, hakuolewa na mtu mwingine, ni Bi Aisha. Hao wengine ilikuwaje? Ndio hikma sasa hapa ambazo inabidi tuzingatie. Zile sababu tulizozitaja huku nyuma kwamba idadi ya wanawake ni kubwa kuliko idadi ya wanaume, kwanza kwa kuzaliwa, lakini kwa matukio mbalimbali ambayo yanapelekea vifo, wanaume wanakufa katika vita, wanakufa katika ajali, wanakufa katika sababu mbalimbali, hata za kutafuta tu maisha. Vifo vya wanaume ni idadi kubwa zaidi kuliko wanawake. Sasa ukitizama hawa wake wa Mtume wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaoa kwa kuwastiri. Tukimwacha huyu Bi Aisha ambaye amemuoa akiwa ni binti mdogo, yeye ndio mume wake wa kwanza. Lakini pia vile vile kuna hikma hata kwa Bi Aisha. Rafiki wake wa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata hajapewa utume ni Abubakar. Abubakar rafiki yake mkubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, kabla hata hajapewa utume. Na hata alipopewa utume akawa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kumkubali, na amemuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Ikafika hatua sasa Mtume akataka kuunga udugu, isiishie urafiki tu na kusaidiana tu katika kazi ya dawa, akaamua kuunga naye udugu.
Akamuolea binti yake. Ipo sababu hapo ya kisiasa. Huyo ni Bi Aisha. Lakini wengine pia waliofuatia, Hafsa binti Umar, huyu pia vile vile ni moja kati ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mumewe alifariki katika vita jihadi. Alipofariki mumewe katika jihadi, baba yake ambaye ni Umar bin Khattab akaona, binti yangu ataishi vipi bila mume? Achilia mbali ataishi vipi bila mume? Lazima nimtafutie mume ambaye ni mtu hasa mwenye msimamo wa dini, mwenye nafasi yake nzuri katika dini na katika jamii. Kipindi hicho Hafsa anafiwa na mumewe katika vita. Uthman bin Affan alikuwa amefiwa na mkewe ambaye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaona Uthman ana jina, ana nasabu nzuri na alikuwa mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha, huyu jamaa anakubalika, ngoja nimwendee. Akamwendea Uthman, akamwambia, unamfahamu binti yangu Hafsa amehifadhi Qur'ani, lakini bahati mbaya mumeo amefariki katika jihadi kama unavyofahamu, naomba umstiri binti yangu. Uthman anasema, majonzi niliyokuwa nayo ya kumpoteza mke wangu, naona kama vile mahusiano kati yangu na mtume yamekatika. Kwa hiyo bado ana majonzi. Hakumpa jibu la kumkubalia kumstiri binti yake. Umar akatoka kwa masikitiko, akaona mwingine hapa nani? Akamfuata Abubakar, akamweleza, bwana, binti yangu Hafsa unamfahamu, amehifadhi Qur'ani na amepata mtihani, mumewe amefariki katika jihadi, amekufa shahidi, naomba mstiri binti yangu. Abubakar wala hata kurudisha jibu, kanyamaza kimya. Umar akasema, huu ndio Uislamu gani sasa? Yule wa kwanza anasema majonzi, majonzi mpaka lini? Huyu wa pili hata kunijibu hanijibu. Sema ngoja nikamwambie mwenyewe Mtume aone masahaba zake walivyo. Anakwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hawa masahaba wawili. Sasa nimekuja na malalamiko, binti yangu Hafsa kafiwa na mumewe, amekufa shahidi katika jihad. Nikasema asibaki hivi hivi, nimtafutie mtu wa kumstiri. Nimeenda kwa Uthman, ananipa majibu hata simuelewelewi. Abubakar ndio kakaa kimya kabisa, hata hajanijibu chochote kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar bin Khattab, akasema, Uthman atamuoa aliyokuwa bora kuliko binti yako. Uthman atamuoa aliyokuwa bora kuliko binti yako, na binti yako ataolewa na aliyokuwa bora kuliko Uthman, kuliko Abubakar. Huyo nitamuoa mimi. Huzuni yake yote ikaisha, bali kapata furaha kubwa. Hakutarajia kwamba binti yake ataolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anarudi na furaha, anaenda kumtambia Abubakar, sasa nimekwambia shida yangu, umeshindwa hata kunijibu bwana. Sasa naolewa na Mtume. Abubakar akamwambia, nilikuwa najua, ndio maana sikusema chochote kile. Kama amekwambia mwenyewe sawa, sikutaka kukwambia, ningekuwa nimetoa siri ya Mtume. Nilimsikia akimtaja binti yako kwamba amebaki hana mume, ana nia kumstiri binti yako, ndio maana nikanyamaza kimya, sikutaka kusema chochote. Kwa hiyo nilikuwa najua. Kwa hiyo tunaona Hafsa kaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira ya kustiriwa, mumewe kafariki katika jihadi. Katika malengo ya kuongeza mke wa pili na watatu na wanne, watafute wenye matatizo ambao fursa zao za kupata ndoa nyingine ni ndogo. Kwa unapotaka kuongeza wa pili na watatu na wanne, usiangalie mabinti ambao bado ni hawajaolewa, ndio ndoa zao za kwanza. Hao fursa za kuolewa ni nyingi, ni fursa ni kubwa. Aliyefiwa na mumewe, aliyeachwa, huyu fursa ya kufikiriwa na wanaume wengine ni ndogo. Kwa hiyo ndio mtazame huyu. Kwa hiyo ndio tunahimizana hivyo, unapotaka kuongeza mke wa pili, haukatazwi kuoa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wanne, wote wakiwa ni mabinti, haukatazwi. Lakini ipo hekima yako, makusudio kupunguza tatizo katika jamii ya wale ambao wamefiwa, wapate kustirika. Nafasi zao kufikiriwa na wanaume ni ndogo, ni finyu. Hawa ndio tuwafikirie kwanza. Haya, huyo alikuwa ni Hafsa bint Umar.
Mwingine katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ummu Habiba akiitwa, ambaye ni binti Abi Sufyan. Ummu Habiba ni binti wa Abu Sufyan ambaye alikuwa katika jumla ya watu ambao walihamia Ethiopia baada ya kuwa mateso ya Makuraishi yamezidi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashauri, nendeni Ethiopia, Habasha, kule yupo mfalme mwadilifu, hakuna watu wanadhulumiwa, nendeni huko. Walikwenda watu wengi, walikwenda mara ya kwanza, lakini wakaenda mara ya pili. Katika watu waliokwenda mara ya pili alikuwepo Ummu Habiba ambaye ni binti wa Abu Sufyan akiwa na mumewe. Walipofika huko, kwa bahati mbaya mumewe akaritadi, akawa ni mlevi, kunywa pombe mpaka kafa, amefariki kwa ulevi. Ummu Habiba kabaki hana mume. Moja, hana mume, yupo ugenini. Mtume kapata taarifa, Ummu Habiba hana mume, afu yuko ugenini. Akapeleka ujumbe kwa Najashi, naomba niposee huyo binti. Najashi ndo akamposa, na inasemekana mpaka mahari alilipa yeye. Tunaona makusudio ya Mtume kuongeza mke wa pili na wangapi? Anamuoa mwanamke yuko na akakaa huko, lakini tayari ni mke wa mtu, amestirika. Ndoa ni stara. Mwenye ndoa na sio kuwa ndoa na ndoa ni tofauti. Hata kama wako mbali, alikuwa ni mke wake lakini akakaa huko. Muhimu anafahamika kwamba ni mke wa mtu na sio mke wa mtu tu, mke wa Mtume. Hapo Abu Sufiani hajasilimu, anakuja kumpongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo alichokifanya cha kumstiri binti yake. Bado hajasilimu Abu Sufyan, ni kafiri, lakini akaona ujamaa sio wa kawaida, kamstiri binti yangu, kampongeza. Mwingine katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam anaolewa kwa ajili ya stara, kustiriwa, kakosa mume, yupo ugenini. Mwingine katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh ana kisa ambacho kimesimuliwa katika Quran. Huyu alitoka katika familia yenye nafasi yake katika jamii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mtu mmoja ambaye amemlea ambaye ni Zaid bin Haritha, kalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika mawali. Mawali maana yake ni mtu daraja ya chini, kalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika anataka kuoa, Mtume akaenda kuposa katika familia hii. Walikataa. Kwanza walikataa wote. Zainab hakuwa tayari kuolewa na Zaid, familia yake hawakuwa tayari. Kwa nini? Ni familia ambayo ina nafasi katika jamii. Zaid ni mtu wa daraja ya chini, inakuwaje? Sawa sawa na wewe umetoka ukaenda kuwa mtu katika familia kubwa. Katika darasa linaendelea hapa siku ya Jumamosi na Jumapili, mtu mmoja aliwahi kuuliza kwa nini watu fulani hawataki tuwaoe? Kaambia uliwahi kupeleka posa? Au una hukumu tu? Lakini wala sikushauri usiende ukatafuta maumivu tu. Unaweza ukapeleka posa afu ikakataliwa, umetafuta maumivu mwenyewe. Tafuta anayefanana na wewe. Haya hayakuanza leo. Zainab hakukubali, familia yake hawakukubali. Ikateremka aya, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifai kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapotoa maamuzi alafu na khiari. Posa ameleta mtume, mnakataa posa, posa mtume. Watakuwa he, yamekuwa hayo mpaka na aya tena zinashuka. Zaidi akamuoa Zainab. Wakati mwingine kumbe unapotaka kuoa inawezekana unaona kabisa pale mimi sikubaliki, lakini ukatafuta mshenga, mtu mzuri mwenye nafasi yake, mtu mzito. Kwa kupitia mshenga unaweza kupata mke. Zaid alipata mke kupitia aina ya mshenga. Mshenga mtume wa Mwenyezi Mungu. Nani anakataa ushenga wake? Sio yeye anaoa, lakini ni mshenga ndio kaleta posa ile. Familia wakakaa wakalitafakari, Zaidi akamuoa Zainab. Zikaanza kuonekana zile tofauti za nafasi katika jamii. Zainab akawa yupo juu kuliko Zaidi, hata maneno tu. Basi tu una bahati wewe. Ni mume na mke hao.
Zaidi kavumilia, mwisho akaenda kushtaki kwa Mtume, bwana, hii ndoa mimi naona itanishinda. Sasa kuwa na subira bwana, maisha ndoa ndio yako hivyo. Sasa mbona inakuwa hivi? Mtume anambia kuwa na subira. Zaidi kavumilia, kavumilia, mwisho subira ikafika mpaka. Zaidi akasema mimi bwana tena basi. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akishapewa wahi kwamba Zaidi atamwacha mke wake na wewe ndio utakayemuoa. Mimi tena nimuoa, alikuwa mke wa Zaidi. Zaidi nimemlea mwenyewe. Na kulikuwa kuna ada na utamaduni kabla ya hapo, ukimlea mtoto unampa jina lako. Zaidi anaitwa Zaid bin Haritha, lakini alikuwa anaitwa Zaid bin Muhammad. Akasema hawa Makuraishi watanionaje mimi? Naenda kumuoa aliyokuwa mke wa mtoto wangu. Maana kiitwa Zaid bin Muhammad. Uso wangu nitauweka wapi? Lakini Mwenyezi Mungu ndio kishatoa maelekezo. Zaidi, ndoa ya Zaidi na mkewe itafika mwisho na wewe ndio utakayemuoa. Kweli ndoa ile ikafika mwisho, Zaidi wakaachana na Zainab. Mtume anaamrishwa amuoe Zainab binti Jahsh. Wangapi huyo? Anaolewa kwa sababu ya kustiriwa. Sasa ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Zainab ina mambo mengi. Kwanza, yule kishaachwa anahitaji stara, astiriwe. Mtume kamstiri. Licha kumstiri, ananyanyua daraja yake sawa na nafasi katika jamii. Sasa anakwenda kuwa mke wa Mtume, maana daraja imepanda sana. Lakini la tatu na la muhimu katika ndoa hii, Mtume kumuoa aliyekuwa mke wa Zaidi, kuvunja ile utaratibu wa tabani. Sheria imekataza kabisa ya Kiislamu, ukimlea mtoto ambaye sio wako usimpe jina lako. Hiyo ndio inaitwa tabani. Mtoto si wako unampa jina lako. Mwenyezi Mungu amekataza, amesema ud'uuhum liabaihim, waiteni kwa majina ya baba zao. Fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanakum fi din, kama baba zao hamwajui basi mwite akhi, ndugu yangu, lakini sio unampa jina lako. Mtoto nimemlea tu, sijamzaa mimi, sheria hairuhusu nimpe jina langu kwamba fulani bin fulani alafu nikampa jina langu, nasabu yangu, makosa. Kwa hiyo ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Zainab binti Jahshi ilikuwa moja katika malengo yake kufuta hii ada ya tabani. Mwingine katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Muisraeli, huyo ni Safia binti Huyai. Huyu ni Muisraeli. Ndoa zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akioa kwa malengo ya kisiasa. Katika watu ambao wamempa tabu na kumpa shida Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hawa Mayahudi. Ameoa, bado matatizo yanaendelea. Aliyokuwa mpinzani wako mkubwa amekuwa mkweo, wengine wamekuwa shemeji zako. Nafikiri hata upinzani unaishia hapa. Hata kwenye siasa tunaona haya yanatokea sana. Mlikuwa mna bifu kubwa sana na mtu wa chama fulani pinzani, lakini ukishaingia ukwe na ushemeji, basi yale mengine yote yanafifia na kufa yenyewe. Lakini mwingine pia vile vile ambaye naye ndoa yake ilileta fathu kwa kiasi kikubwa, mwanamke mmoja akiitwa Barra, naye ni mmoja kati ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anatoka katika ukoo wa Bani Mustalaq. Baada ya vita hivi vya Bani Mustalaq walipatikana mateka wengi, akiwepo Barra. Barra alikuwa ni binti wa mfalme, binti wa kiongozi wa kabila lile, sio mfalme, binti wa kiongozi wa kabila lile. Mtume akamuoa na akambadilisha jina, akamuita Juwairia. Alikuwa jina lake Barra, akamuita Juwairia, na baba yake ni Harith. Walipatikana mateka wengi katika vita ile, ambazo kwa taratibu za vita, baada ya kuwa vita vimekwisha, ngawira iliyopatikana katika vita ile wanagawiwa wale wanajeshi wa Kiislamu. Waligawiwa ngawira kwa maana ya vitu, lakini waligawiwa na mateka, wanakuwa watumwa wao. Sasa masahaba wakasema, Mtume ameoa katika kabila hili, hawa watu tumewachukua ni mateka wetu, wamekuwa watumwa wetu, wakwe zake Mtume, shemeji zake Mtume, ndio amekuwa ni mtumwa wangu. Sasa hii haiwezekani. Wakaacha huru wote. Haiwezekani shemeji yake Mtume yuko chini yangu, eti mtumwa wangu. Sasa hii haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya watu wote kuachwa huru sasa wanaotoka katika kabila hili, kwa sababu tu Mtume kaoa pale. Sasa tunaona kumbe wake kadhaa katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaoa wakiwa wamefiwa na waume zao, lakini wengine tunaona ni sababu za kuwavuta karibu watu, na ilikuwa sababu ya kusilimu watu wote, kijiji chote, wote ukoo mzima watu wakasilimu, kwa sababu sasa Mtume amekuwa shemeji yetu. Alikuwa mpinzani mkubwa amekuwa shemeji yetu, amekuwa mkwe wetu. Ikawa ndio sababu ya kuingia katika Uislamu. Tena anajifakharisha bwana, mimi shemeji yake Mtume bwana. Alafu nakuwa sio Muislamu, inakuwaje? Watu wakaona tayari kaisa wakasilimu. Sasa la kunasihiana, tumeona hukumu ya taadud zaujat, hukumu ya ndoa za mitala imeruhusiwa kwa sheria kupitia dalili za aya na hadithi, lakini tumeona hikma, tukaona masharti, lakini tukapata kigezo kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La mwisho, kabla ya mwisho la mwisho nitaizungumza, lakini kabla ya la mwisho, kwa upande wa kina mama wanawake, kwamba watambue mume kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne ni haki yake, yaani kusiwe na pingamizi lolote lile, ni haki yake. Sawa sawa, kuna hizi sababu ambazo tumezitaja hapa, au kaamua tu, ile ni haki yake. Wapo wengine wanaweka masharti anapoolewa, mimi nakubali kuolewa na wewe, lakini kwa sharti moja, hakuna kuongeza mke, niwe mimi tu peke yangu. Sharti hilo batili. Mtume anasema kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batilun walau kanat 100 shart. Sharti lolote ambalo halipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana linapingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, sharti hilo batili, hata angekuwa masharti 100. Yaani mtu asiweke sharti kwamba huyu mumeo atakuwa ni wa kwake peke yake, unapingana na Qur'an. Sharti lolote utakaloliweka linapingana na Qur'an, sharti hilo ni batili. Japokuwa ni changamoto ya kimaumbile, ni zito kwa wanawake kusikia mke na mume anaongeza mke wa pili au wa tatu, hawalichukulii kiwepesi namna hiyo. Ni maumbile, ni maumbile, lakini ujue kwamba hiyo ni haki na unazuia ndugu yako katika imani ambaye anahitaji stara asistiriwe. Lakini la mwisho ambalo la kusisitiza zaidi kwa upande wa wanaume ambaye ana nia ya kuongeza mke wa pili na watatu na wanne, basi kipaumbele chake kikubwa kiwe kwa hawa ambao wapo katika mazingira ambayo kupata tena ndoa nafasi yao imekuwa ni finyu sana, basi watazame hao, utapata ujira mara mbili, kwa sababu nia yako ni kumstiri mtu, basi utapata ujira mara mbili. Kijana mmoja kaoa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaoa mwanamke anamzidi umri sana tu, mama mtu mzima, yeye kijana tu. Mtume akapata taarifa, akamwambia, ala tazawajta bikra tudaibuha tudaibuk, kwa nini usioe mwali binti mdogo na zile haya haya zake za bado usichana zile ni sehemu ya burudani, ndio kuwa mama mtu mzima. Yule kijana akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazazi wangu wamefariki, wameniachia dada zangu wadogo mabinti. Niliona nikioa binti ambaye analingana umri na wao itakuwa ni kuamulia ugomvi kila siku. Nimeamua niwe mtu mzima ambaye wale wataona kama mabinti zake watawahurumia na wao watamuona yule kama ni mama, watamheshimu. Ameoa kwa maslahi ya watu wengine, si maslahi yake binafsi. Kawatazama dada zake bado wadogo, wanahitaji kulelewa. Akioa mwanamke ambaye wanalingana umri, ni kweli itakuwa ni ugomvi kila siku, na tunashuhudia mawifi sijui kwa nini wanakuwa na bifu sana mawifi, hata sielewi, sijui ndio maumbile hayo. Lakini yule mama mtu mzima kidogo atamheshimu, na yeye mtu mzima hawezi kugombana na watoto, atawahurumia tu. Mtume akamwombea dua yule kijana kwamba umefanya hivi kwa ajili ya maslahi dada zako, hujajitazama wewe. Mwenyezi Mungu akubariki katika ndoa yako. Kwa hiyo tunasisitiza, haikatazwi kuongeza mke wa pili, wa tatu na wa nne, lakini kwa sababu tulizozitaja, masharti tuliyotaja, lakini pia vile vile na maandalizi ambayo tumeyataja, kwamba wazingatie na watazame wale ambao nafasi zao za kupata tena ndoa zimekuwa ni finyu, utalipwa mara mbili. Innamal a'malu binniyat, matendo yetu yote yanalipwa kulingana na nia. Kama umenuia kumstiri mtu, basi utakuwa umetekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tena kikamilifu. Nimewataja hao wote wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuone kwamba wengi wao walikuwa wamefiwa, Mtume alikuwa anawastiri.
Si kwamba tu alipenda kuwa kama watu wengine wanavyotuhumu kwamba hata mtume wenu kwa wanawake wengi. Tazama nao watu wazima, mpaka mtu mmoja katika wake zake anataka kumwoa, sasa mimi sina haja tena ya ndoa. Mimi sina haja tena ya ndoa na umri huu sitaji ndoa. Sasa hapana, mimi nataka nikustiri. Akamuoa hivyo mtu mzima. Anasema sawa, umenioa mtu mzima, nashukuru nimepata stara kwamba na mimi ni mke wa mtume, lakini siku zangu zote nampa Bi Aisha. Siku ambayo ilibidi uje kwangu utaenda kwa Bi Aisha, nimempa Bi Aisha, kamzawadia Bi Aisha. Lakini amestirika. Ndoa ni heshima, nisema ndoa ni heshima. Aliyekuwa katika ndoa na asiyekuwa katika ndoa ni watu wawili tofauti, mmoja na heshima zake, mwingine sote tunafahamu. Kwa hiyo yule kaolewa mtu mzima mwenyewe alishafuta katika kichwa chake swala la kuolewa tena. Mtume akasema hapana, mimi nataka nikustiri. Akakubali na akasema siku zangu nimempa zawadi Bi Aisha, maana ndio binti bado mdogo, yule anakuhitajia sana. Mimi masuala ya ndoa kwangu nishafuta kichwani. Imebaki tu heshima kwamba ni mke wa Mtume, lakini siku zangu nampa Bi Aisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.